Nchi ngumu, na katika nchi ngumu amekuwa baraka kwa ulimwengu. Leo tumezungumza habari ya Yakobo anayeacha familia yenye ukwasi. Siri ya mafanikio ya Yakobo, anaacha familia yenye ukwasi, yenye ng'ombe na kondoo na ngamia na wajakazi ya baba yake Isaka. Anaondoka nyumbani akiwa na neno la baba yake, nenda nchi ile ya mjomba wako, ukaende nchi ya Haran, huko kwa mjomba wako, usioe watoto wa Kanaan, ukaoe nchi ya mjomba wako, na Mungu atakuwa pamoja nawe, utakuwa baraka kwa mataifa, na katika wewe jamii zote za wanadamu zitabarikiwa. Biblia ilituambia hakudai urithi, hakudai urithi Ibrahim nani Yakobo. Angemuuliza baba yake, unaniambia nikaoe, mahari iko wapi? Ninaacha watumwa na vijakazi wanakula na ndugu yangu Esau, unanitoa na kiwa na fimbo peke yake. Lakini Yakobo anasema hapana, siri siyo urithi, siri ni kuwa na Mungu maishani. Kuna watu siku hizi wameng'ang'ania, wanatamani wazee wao wafe wapate urithi. Kule Arusha nimepata kisa wachungaji, nadhani mlikipata. Baba mmoja ameamua kubomoa nyumba zake. Ana watoto wakubwa, mtoto mkubwa anakuwa na zembwela zembwela hapo, hiki ni Kiswahili cha kwangu, kuzembwela zembwela, kuvizia vizia. Baadaye akamfungia ndani ya nyumba wiki nzima, hali mzee wa watu akala mpaka kinyesi chake, akaokolewa na binti yake. Nini? Anataka mzee afe amiliki. Kuna watu hapa wakifa ndugu zao wanataka wachukue mali ya mjane. Umeshindwa kufanya kazi mali ya mjane. Mjane alifanya kazi na ndugu yako mme wake, jua kali, mvua kali, usiku kucha wanafanya kazi, wamepata mali, kwa bahati mbaya amelala, mjane ameacha na watoto, halafu ndugu wasio na spirit, wasio na roho ya Yakobo wanazembela, wagawiwe, fujo nyingi, vurugu, vitisho. Na kama wako wanaomcha Mungu wanafanya hayo, washindwe kwa jina la Yesu. Acha huyu ana mume wake na mke wake walifanya ya kwetu, ni mtoto wetu, nini ni mtoto wenu, kuna mali ya ukoo. Hapa leo nimewaletea somo la Yakobo, anatoka na fimbo mkononi mwake. Miaka 20 inapopita anakuja na ng'ombe na kondoo na watumwa na ngamia. Amen. Anakuja na vyake, hakumuuliza Esau, Bwana, nilitoka hapa nimekuachia tugawane. Hana shughuli hiyo. By the way, akampa mbuzi 220, kondoo 220, ng'ombe, ngamia, punda na kila kitu. Akasema nimekuletea, tufanye mapatano, maana nilichukua haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Ninatamani kuona vijana wa Afrika, vijana wa Tanzania, vijana wa Adventista wa Sabato wanawaambia wazazi, baba ulihangaika na mama, kuleni kwa furaha. Kula kwa furaha. Mimi ninaondoka na fimbo. Madamu Mungu yuko pamoja nami atanifanikisha. Hii amina imekuwa ya kulazimisha, maana kuna watu hapo wanasema hata lini Bwana dingi ataanguka. Ndio wimbo wao, na wanashangaza. Mimi nina watoto pia, nilishawaambia kwamba sisi sasa kama tuna kwanza tumekuwa wachungaji, hatuna vitu vingi, lakini hivyo vyote vidogo tulivyo navyo tutakula sisi mpaka sema amina. Vyote. Ninawapenda Wachaga. Wachaga nawapenda sana. Kuna Mchaga hapa ainue mkono? Hakuna. Mchaga anasema ewe. Wewe unakaa unashangaa hapa. Unashindwa kwenda kutafuta vya kwako, hivi vyote ni vyangu na mama yako eti.
Kijana wa Kichaga akimaliza darasa la 7 miaka 18 hakai nyumbani, na ni aibu kuambia Wachaga wenzake kwamba mimi bwana nilipata mtaji baba alipokufa. Aibu. Mbona wewe husemi amina? Una ajenda gani? Unajua watu hawaelewi. Yakobo anarudi na matua makubwa, anapewa kumiliki nchi ya ahadi. Yakobo analala na miaka 130 na analala akiwa na mali nyingi na ukwasi kutoka katika fimbo aliyovuka nayo mto ule, anarudi na makundi ya wanyama. Siri ya mafanikio ya Yakobo ni Mungu. Ni Mungu. Yakobo alikuwa mtu mwenye juhudi nyingi. Tena alipoona na mchumba ndiye akasema hapa lazima aone mchumba nina nguvu. Kisima kinachofunguliwa na kijiji anafungua peke yake. Usicheze na mtu amepata mchumba. Wakati nikiwa mchungaji kule, wanakuja kuandikisha ndoa kwa baskeli, amebeba mchumba wake, hakuna mpando anaoteremka. Mchumba anasema labda nishuke kidogo nipajue. Ah, hii ni kawaida tu, anageuza tu staili. Maana. Yakobo ni mpambanaji. Yakobo ni mpambanaji, na hicho ndicho kilimpa kibali cha kukaa kwa mjomba. Ukitaka kukaa kwa mtu onyesha basi kibali. Angalau unahangaika, unaamka hapa, unapiga bustani, unakaa kwa mjomba, unaamka saa 3. Jana ninapita hapo, ninapita sijui barabara gani, saa 4 nakuta mwana mmoja na kabutula anapiga mswaki saa 4. Africa, Africa, my continent Africa. Saa 4 unapiga unaamka. Ninawaombea.